Akizungumza na Startv, mkuu wa kitengo cha mawasiliano TanTrade Theresa Chilambo amesema azima ya serikali ya awamu ya tano ya uchumi wa viwanda ni pamoja na Watanzania kunufaika na mazao yao wenyewe.
Tunaendelea kuhamasisha Watanzania wote kuja kununua bidhaa yetu pendwa, bidhaa ya korosho. Na lengo la kuhamasisha Watanzania kununua ni kwanza kuwajengea uzalendo wa kupenda bidhaa za ndani. Watakapokujengewa uzalendo wa kununua na kununua bidhaa ya ndani, maana yake ni kwamba watasaidia katika kukuza uchumi wa Tanzania. Tunapozungumzia uchumi wa viwanda, basi unajengwa na sisi wenyewe wa Tanzania kwanza. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania waje wanunue, wafanyabiashara, wamiliki wa shule, wenye viwanda, waje wanaotoa huduma ya vyakula katika mavyuo, waje wanunue korosho, zipo na watazipata. Na tutakaponunua bidhaa hii, maana yake tutajenga uchumi wetu.
Aidha, TanTrade imewapongeza wafanyabiashara wanaojitokeza katika maonyesho mbalimbali ya biashara yanayoendeshwa na serikali ambayo yametoa fursa kwa wafanyabiashara kuuza bidhaa zao nje ya nchi.
Maonyesho, hata yule muonyeshaji mwenyewe anajifunza kupita kwa wengine. Kwanza atapata kujua teknolojia mpya zilizopo, kwamba kupitia kumbe, okay, mimi nina teknolojia design hii. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa hivi biashara iko upeo huu. Kwa hiyo yule mtu naye anaanza kupanda viwango. Lakini kupitia pia maonyesho watu wataanza kujifunza na kuanza kuelewa wenzangu wanafanya nini. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ya mtu kunetwork, lakini pia ni sehemu ya mtu kubadilisha mtazamo wa biashara yake, kwa maana kwamba ana gain vitu vipya kutokana na mabadiliko ya biashara yalivyo, kuanzia kwenye masuala ya teknolojia mpaka katika namna ya kuuza bidhaa zake.
Zao la korosho ni kati ya mazao yanayoongoza nchini kuingiza fedha za kigeni. Kwa mara ya kwanza serikali iamua kununua korosho zaidi ya tani 200,000 baada ya wafanyabiashara kutaka kununua korosho hizo kwa bei ya chini ambayo haina tija kwa wakulima wa zao hilo. John Deki, Startv, Dar es Salaam.